Maafisa wa upelelezi wamewakamata washukiwa watatu kuhusiana na mauaji ya aliyekuwa meneja wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko. Aidha, polisi bado wanawatafuta watu watano wanaoaminika kuwa miongoni mwa genge lililohusika na mauaji haya. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, polisi pia bado wanaendelea kumtafuta mshukiwa mauaji ya mama na binti wawili mtaani Eastleigh.
Victor Okoth Ouma alifikishwa mahakamani Siaya na polisi kupewa siku 21 za kumzuia. Okoth alikamatwa mtaani Dandora jijini Nairobi akiwa mafichoni. Mshukiwa huyo ametajwa kuhusika mauaji ya Willis Ayieko pamoja na watu wengine wanaotafutwa. Polisi pia waliwakamata wanawake wawili wanaohusishwa na genge hilo na kukapatikana bunduki ya Willis Ayieko iliyopotea baada ya mauaji. Aidha, mmoja miongoni mwa wanawake hao wawili, mmoja amefariki kutokana na majeraha ya jana wakati kulitokea makabiliano makali baina ya washukiwa na polisi. Kwa sasa mshukiwa mmoja ambaye ni mwanamke anazuiliwa huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa kuwasaka wahusika wengine wa mauaji ya Willis.
We were able to recover a firearm that was robbed off from the deceased. The investigation is still at its infantile stage, and we may not be able to conclusively say that this was the motive.
Polisi pia walipata gari ambalo limehusishwa na genge hilo na linalosemekana kutumiwa na wahalifu katika barabara ya Siaya, Luanda na Busia. Wakati wa makabiliano hayo ya jana, wanaume wawili walitoroka ila na majeraha ya risasi. Wakati huo, maafisa wa polisi wamekagua gari linalodaiwa kutumiwa na washukiwa wa mauaji ya watu watatu katika mtaa wa Eastleigh. Gari hilo lilidaiwa kutumika kuwateka nyara watatu hao na kusafirisha miili yao sehemu tofauti. Wachunguzi wakipata damu na ushahidi zaidi ndani ya gari.
The Eastleigh 3, we also progressing very well. We were able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them.
Polisi pia wamepata kisu kinachoaminika kutumika kwa mauaji ya mama na binti wawili. Wapelelezi wakifika eneo ambalo mshukiwa alidaiwa kuosha gari hilo huko Eastleigh baada ya mauaji. Mshukiwa wa mauaji hiyo Hashim Dagane Mohamed angali anatafutwa. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.